Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion. Bwana, leo kulikuwa kuna press conference ambayo Harmonize alikuwa ameita baadhi ya waandishi waweze kufika pale na kuweza kuzungumza nao mambo kadhaa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimeandaliwa. Lakini kikubwa zaidi ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba leo press conference ambayo Harmonize alikuwa ameitia waandishi wa habari kuweza kufika eneo la tukio ilikuwa ni press conference ambayo inahusiana na yeye kuweza kuchaguliwa na kuwa balozi wa kinywaji cha Sayona hapa nchini Tanzania. Lakini wakati Harmonize anaulizwa baadhi ya maswali, kuna kipengele fulani hivi ambacho kinakuwa ni cha maswali na majibu, yani watu ambao ni mashabiki wa Harmonize, lakini waandishi wa habari ambao wanakuwa kwa maeneo ya pale pia wanakuwa wanapata airtime ya kuweza kuuliza swali moja baada ya lingine. Na miongoni mwa maswali ambayo Harmonize aliulizwa ilikuwa ni kuhusiana na mkataba wake yeye na kinywaji hiki ambacho amekisign. Harmonize aliweza kushtuka kidogo sababu watu walikuwa wanapiga kelele, lakini pia kulikuwa na maswala ambayo yalikuwa yanaulizwa papo kwa hapo. So alipoulizwa swala la mkataba alishtuka, watu wakawa wanajiuliza inakuwaje anashtuliwa na swala la mkataba? Anahisi tunazungumzia mkataba maybe wa WCB ama ni huu mkataba wetu tu wa kawaida ambao sisi tumeupanga kuuliza wa kinywaji ambacho amepatiwa. Harmonize wakati anasikiliza vizuri, baadaye akawa amekuja kujibu swali kulingana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea eneo la tukio. Aliulizwa, Harmonize, unaweza ukatuambia ni mkataba wa aina gani ambao umepewa na hawa watu? Kwa sababu tumeona kuna baadhi ya mikataba ambayo mingine ulishawahi kupewa kipindi cha nyuma na baadhi ya watu wengine pia, na kwa bahati mbaya mikataba hiyo ikawa imeleta matatizo kwenye maisha yako, and everybody is knowing that. Na Harmonize mara baada ya kusikia hilo swali vizuri, akawa amelijibu kwa kadri ambavyo swali lilikuwa linamhitaji aweze kujibu. Harmonize akamwambia, bwana, mikataba huwaga ni mambo ya siri, huwaga hatutaji swala la mikataba kwa sababu hiyo inakuwa ni siri baina ya mimi pamoja na watu ambao wanakuwa wameniajiri ama kunipatia hiyo ajira. Kwa mfano kama hapa nimekabidhiwa ajira ya kuwa ambassador, so inabidi nisimame kama ambassador na niweze kuendelea kupambana kwa mkono huu ambao nimejaliwa wa kuweza kuwa ambassador. Na Harmonize aliweza kupewa hiyo nafasi, akawa amejibu swali kwa namna kama hiyo, japo watu walikuwa wanahitaji kujua, je, vipi mkataba ule wa kule ambapo umetoka umeumaliza? Maana vijembe vimekuwa ni vingi, nyimbo za vijembe zimekuwa ni nyingi. So unaweza kuniambia kwa upande wako wewe unahisi ni kwa nini wale ambao wanafahamu ni kwa nini mikataba mingi huwa inaleta matatizo mara baada ya kuisign kwa kipindi cha baadaye sana. Lakini kubwa zaidi ambacho nitamani nikwambie ni kwamba Harmonize amegoma kutaja mkataba ambao ameusign kwa sababu ni siri ya kambi, na sio kama vile ambavyo wengi wao walikuwa wamefikiria labda ni mkataba kuhusiana na WCB. No, huu ulikuwa ni mkataba mwingine kabisa wa kinywaji kipya cha Sayona ambacho amekisign siku ya leo.
Usisahau kusubscribe, kulike